Jina langu naitwa Ali Rashidi. Asante sana. Ni mkazi wa Majohe. Tunaomba sana serikali sana sana watusaidie katika swala hili. Sisi bwana, ombi letu au kero yetu kubwa kwa serikali kuhusu hususan swala la vyombo vya bajaji kutumia gesi. Gesi imekuwa kero kubwa sana. Ukichukulia mimi mfano hapa, nimechukua bajaji kuanzia saa 5 leo ya asubuhi, nimeanzia kupanga foleni airport. Nimekaa airport mpaka saa 5:30 usiku. Pale kulikuwa na changamoto ya umeme, hatukupata gesi. Nimetoka pale airport nimekuja hapa Tabata kuanzia saa 6 mpaka hivi sasa inakwenda kwenye saa 7 bado tupo kwenye foleni. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie swala hili la gesi kwa kweli, ipate kutupatia vituo vingi vya kutosha, hususan ukichukulia kanda yetu ya sisi, kama mimi ni mkazi wa Gongo la Mboto, kituo ni kipo kimoja tu ambao ukitoka ni airport basi, lakini ukichukua kanda ya kuendea Tabata kuna vituo visipofungua vitatu. Kuna kituo hiki cha Tabata hapa, kuna kituo kipo Ubungo, kuna kituo kinafunguliwa kipo chuo kikuu pale, unaona. Lakini kwa sisi wa upande wa Gongo la Mboto tunapata kero sana pindi pale umeme unapokatika, kituo kipo kimoja sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie kwa jicho la pili hili swala la gesi, kama hapo serious kutoa huduma hii ya gesi, basi tuongeze vituo vya gesi. Na Mbezi pia kuna kero kiastani. Kwa Dar es Salaam vituo vipo vichache sana, vyombo vinavyotumia gesi ni vingi, tofauti na huduma ya gesi inavyotolewa. Vyombo vingine sasa tunachukua ni vya mkopo. Sasa kama leo mimi nimechukua chombo toka saa 5 nipo kwenye gesi, sijui rejesho langu mimi nitalirudisha vipi mpaka hivi sasa sielewi, na vyombo hivi tunadaiwa marejesho. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie katika swala la gesi, tunaumia sana tena sana. Tunaomba sana wazidishe vituo vya gesi, kama kuna hatua yoyote na labda vigezo au kuna masharti, basi wapunguze vigezo vya masharti, ili mradi kama kuna matajiri wa kufungua na uwezo wa kufungua vituo wawape fursa hiyo, na sisi tupate nafasi ya kuchukua gesi kwa nafasi kama vile inavyokuwa petroli. Petroli hivi sasa kila ukitembea hatua kadhaa unapata petrol station, unaipata, unaweka mafuta yako, unaendelea na kazi, lakini sio gesi. Kama ni serikali naona kama vile wamekurupuka katika swala hili. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie katika swala hilo. Ni hayo maoni yangu kwa kifupi.